Naam, asante sana mwenzangu Hassan Juma. Na basi mtazamaji, kabla tupate mapumziko, tuangazie taarifa moja hapa. Bweni moja wanamolala wanafunzi 113 wa shule ya sekondari ya Chebwagan iliyo eneo la Bureti, kaunti ya Kericho limeteketea kwenye mkasa wa moto usiku wa Jumatatu. Usimamizi wa shule hiyo hata hivyo umeelezea kwamba hamna mwanafunzi aliyejeruhiwa kwenye mkasa huo, huku wito ukitolewa kwa wasamaria wema kusaidia kuwanunulia malazi na vitu vingine vya matumizi ambavyo wanafunzi wanahitaji vilivyoathirika.
Kwa bread.
The fire started around 7 and the principal was alerted 10 minutes later, that's around 7:30. We started fighting the fire and we managed to contain it at around 9 when the county fire department sent their engines. So we are glad that, number one, there were no injuries because the boys were already in class. They were having their preps. Two, though we had, of course, some losses in form of damages, in form of mattresses which were burned, beds, etc., personal property. We still thank God that nobody was injured, nobody lost life.
Any of the students who may be capable to have organized to raze down this dormitory, then of course their parents will be responsible in catering for all the bills, for the total destruction cost that will be carried out. Because we are asking the Bureau of Quantity to be carried out, how much money this dormitory or whatever has been raised down, what is the total cost, so that whoever is responsible will be able to cater for that cost.
Na mtazamaji, asante sana kwa kutazama awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN leo. Naona jumbe ni nyingi, watazamaji ni wengi, hasa pengine nimtaje mmoja tu, @Mukungu akiwa Ebukwala. Asante.